Kwanza ni mshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kuweza kutoa maoni yangu kuhusiana na hilo swala ambalo umelizungumza. Niseme tu kwanza, hapa kwetu makocha wa kigeni wanakuwa wanapewa kipaumbele sana, na ukiangalia hata namna ambavyo mahitaji wanayohitaji wao huwa wanapewa na huwa wanaaminiwa sana, na ukiangalia pia utakuta kwamba hata registration ya wachezaji inakuwa pengine klabu inakuwa na fedha nyingi ya kuweza kusajili wachezaji wazuri. Na sikudanganye mtu, unaweza kuwa mwalimu mzuri ikiwa una wachezaji wazuri, timu itakuwa ifanye vizuri, itakuwa inacheza vizuri, lakini haiwezi kupata matokeo mazuri. Lakini hata ukiwa na wachezaji ambao sio wazuri, lakini ukipata matokeo lazima utakuwa unapata heshima. Kwa hiyo jitihada na nguvu na discipline ambayo alikuwa nayo mwalimu inamfanyisha yeye aonekane na vilabu vingine vya nje, aonekane kama anafaa na huku kwetu hastahili, kwa sababu sisi pengine uchumi wetu umekuwa ni mdogo. Watu wanaolipwa kule South Africa wanaolipwa huko kaskazini tofauti na tunavyolipa hapa nyumbani. Hata hapa nyumbani pia ukiangalia labda wanavyolipwa wazawa na wanaolipwa wageni ni tofauti. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wanafanya jitihada kubwa ili kuhakikisha kwamba katika mikataba yao wanapata good players wenye quality players ambao wanasaidia timu iweze kufanya vizuri, kwa sababu wanajua kwamba wanapokuwa na wachezaji ambao sio wenye ubora, timu haiwezi kufanya vizuri na haiwezi kuishi na haiwezi kuwa na soko. Kwa hiyo unapofanya vizuri, lakini unapofanya vizuri, una wachezaji wazuri wenye quality players, timu inapata matokeo na nchi nyingine zinakuwa zinatamani matokeo yale, mafanikio. Kwa hiyo wako tayari kumnunua kocha kwa namna yoyote ile ambayo, au mchezaji kwa namna yoyote ile ambayo wanaona kwamba itawafaa kwenye timu yao. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga nadhani ameonekana kwamba amefanya vizuri, na ukiangalia katika takwimu unaona ni kweli amefanya vizuri. Kwa hiyo kila timu inataka iwe na mtu kama huyo. Kwa hiyo huwezi kuwa na mtu ambaye ukakaa naye kwenye timu kama uchumi wako mdogo, ukakaa na kocha mwenye vigezo vizuri au mwenye mafanikio mazuri kama ambavyo ilivyotokea. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni swala ambalo linahitajika zaidi uchumi, nguvu za kiuchumi, kwa sababu ukiwa na nguvu za kiuchumi unaweza kufanya kitu chochote kile ambacho wewe unakiweza.
Lakini kuna makocha wengi wamepita wa kigeni. Kocha Nabi, unahisi kuna kitu gani ambacho ameongeza katika soka Tanzania? Hata kwa makocha anasema huyu ndo aina makocha kigeni ambao wakija wa Tanzania wanapaswa kufanya vitu kama hivi.
Ameonyesha, kwanza amekuwa na ushirikiano mzuri na staff wake, amekuwa akifanya kazi na staff ambao ameshawazoea, wengine amekuwa ameongezeka kadri siku zilikuwa zinakuja, na of course kama unavyoona unapokuwa na wachezaji wazuri na technical staff nzuri, wanakuwa na idea itaonekana. Kwa hiyo yeye ametengeneza rekodi nzuri sana hapa Tanzania, na si kwamba huko kulikuwa hakuna matatizo. Alikuwepo Sudani ikawa hali haikuwa nzuri, akawa maeneo mengine hali haikuwa nzuri, lakini kuja Tanzania pia anategemea sana na nguvu nyingine za timu nyingine ambazo zinapambana na timu yake. Kwa hiyo ameonyesha kwamba uwezo mzuri, basi nadhani ni kila mtu anataka awe na mtu kama yeye. Kwa hiyo nadhani hiyo inaweza kaonyesha kwamba sasa na sisi wazawa tujifunze ili tuhakikishe kwamba tunapata mafanikio, lakini pia na viongozi wa vilabu hivi ambavyo wanatukabidhi, basi watupe ushirikiano kama wanavyowapa ushirikiano wao wengine. Unapotaka mchezaji mzuri lazima atafutwe, apatikane ili kuwa na weledi katika timu. Sasa unapokuwa kocha, hela pengine klabu haina fund za kutosha, huwezi kupata wachezaji wazuri, kwa sababu mchezaji mzuri ndio anakutengeneza sifa ya mwalimu. Mwalimu huwezi kumfunza mchezaji kucheza. Mchezaji anaujua mwenyewe kucheza. Wewe unachomtengeneza ni kumweka katika mazingira yale ya kucheza na wenzake, kucheza vizuri pale ambapo anafanya makosa, kujenga discipline yake ili aweze kuonekana bora zaidi. Ndio kazi kubwa ya mwalimu. Lakini mwalimu huwezi kumfundisha mchezaji tu hapa acheze kucheza, huwezi kujua atakujaje mchezaji huyu ama atampikaje chenga mchezaji huyu. Kwa hiyo kila mchezaji anakuwa na akili yake kucheza, na huwezi kumfundisha mtu kucheza mpira. Unamfundisha mtu kuweka mazingira mazuri ya kucheza mpira, lakini kumfundisha mtu kucheza mpira huwezi.
Lakini kocha Charles Boniface Mkwasa pia ni kama fundisho kwa uongozi kwamba lazima waweke mkazo kwenye makocha wazao. Mfano katika benchi la ufundi la Yanga katika msimu huu, kwa maana kocha msaidizi alikuwa pia sio raia wa Tanzania. Kwa hiyo Nabi matirio mengi ameacha kwa Cedric Kaze ambaye naye anaweza kuondoka naye kama taarifa zinavyosema, ameomba aondoke na benchi la ufundi. Wakati huo pia Cedric Kaze kuna ofa nazo amezipata yeye binafsi.
Ndio kama nilivyokuambia, kwa sababu anaonekana anaweza na Mafanikio yaliyopatikana yamepatikana kwa wote, tofauti na walimu wengine ambao pengine wanapokuja hapa wanakuwa wao hawataki ushirikiano na wazao, kwa sababu wazao ndio wanajua mazingira ya wachezaji wote, wanakuwa hawataki kufanya hivyo. Kwa matokeo yake sasa wanapiga vita, wanasema kwa wapenzi au wanachama kwamba huyu anataka kunigeuka, ana sabotage timu. Matokeo yake wazao wanakuwa wanaondolewa. Ndio maana unakuta mara nyingi wanakuwa hawakai na wa kigeni. Unajua kwa kawaida faida ambayo wananchi au wazao wanaipata kutoka na hawa technicians wa kutoka nje ni kwamba wanapata latest pengine trainings zile ambazo wao wanakuwa nazo, au wanakuwa na access ya kupata labda namna nyingine yote ya kupata material ya kufundisha wachezaji. Sasa sisi kwetu, unajua wengi teknolojia ndio imekuja kuja sasa, ndio watu wanaanza kupata pata kidogo design kama hii. Kwa hiyo unapokuwepo na mtu kama yule na unapokuwa na mzawa ambaye yuko chini yake, anajifunza mambo mengi kutoka kwake, wanasema job training. Kwa hiyo wakati yuko kazini kumsaidia, naye anajifunza. Unaona, anakuwa naye anatakiwa awe mpole kidogo kujifunza ili kuweza kuchukua yale mengi ambayo anakuwa nayo yule ambaye yuko bosi wake pale. Sasa wengine unakuta pengine wanakuja hawajui. Sasa kwa sababu tu ni mzungu anapewa nafasi. Sasa ukiangalia hata zile ethics zenyewe za ufundishaji hana. Mpira unacheza dakika 90. Mazoezi ndio dakika 60. Sasa unategemea dakika 30 atazimalizia wapi? Sasa lazima tuwe na watu ambao wanajua na hata wageni wanajua, wamecheza zamani pengine kama hawajacheza, lakini wale wenye weledi na wanaojua mchezo wenyewe ndio utasaidia pia kuwafundisha wazao ambao wanakuwa wanawasaidia. Kama itakuwa sivyo hivyo, basi watakuja timu itakuja kuwa na technical staff wote wageni, na kama inavyoonekana. Lakini pia hata hivyo, unapokuwa na technical staff wageni, lazima uwe na fedha za kuwalipa wote, kwa sababu kama kwetu inakuwa ni vigumu kuwa na mzawa hata uwe na watu wanne watano, unaambiwa bajeti haipo. Kwa hiyo huwezi kuwa na weledi kama huo.
Sasa Yanga sasa hivi wako sokoni kumtafuta kocha mpya. Vitu gani kama katibu wa zamani, nyota wa zamani wa Yanga na kocha wa zamani wa Yanga unaambia wazingatie kwa muda huu?
Nafikiri na wao wazingatie vigezo ambavyo vilivyofanya Nabi aondoke. Kwa hiyo wataangalia kocha gani amepata mafanikio sehemu fulani na wakamchomoe. Kwa hiyo ni nadhani jukumu, kwa sababu ni wenyewe nao nadhani wana uzoefu, rais ana uzoefu kupata makocha, rais ana uzoefu kupata wachezaji kutoka sehemu za nje. Kwa hiyo nadhani waweke kikao, wakubaliane, watafute na wana uchumi wao mkubwa kidogo. Kwa hiyo wanatafuta tuna timu gani ambayo mtu amefundisha na kupata matokeo, regardless kwamba huyu timu yake labda ilikuwa iko wapi, lakini cha msingi ni kuangalia timu ambayo amefundisha katika Afrika iko katika nafasi gani, na katika ligi kwao pale imekaa nafasi gani, timu inachezaje, kwa sababu siku hizi kila kitu kiko wazi. Azam anasaidia na nyinyi mnatusaidia, kila kitu kinaonekana, hakuna kitu kinajificha. Kwa hiyo na Watanzania wapenda mpira wako wengi, kwa hiyo kila mpira unapotokea wanaangalia, wachambuzi wako wengi, kwa hiyo wanaangalia na wanachambua na wanasema hapa kocha hivi, hapa mkosa hivi, nafanya hivi. Kwa hiyo wao wana wakati mzuri wa kuweza kuangalia pia nani alikuwa amefanya vizuri kwenye timu yake na amefika mbali katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ndio mtu akuzungumza naye, kwa sababu sasa hivi na wenyewe wao katika level hiyo ya juu, sio kuwa na makocha ambao hawajui. Ndio utakuwa na makocha kama hawajui, basi pale ambapo unateremka sasa na mnakosa thamani nzima ya timu.
Jana Dr. Jonas Tiboroha, kabla ya taarifa hizi kutangazwa, tulivyozungumza naye alisema ni heri aondoke Mayele lakini kocha abaki, kwa sababu kocha ndo ametengeneza msingi wa timu. Wewe unaisadiki hiyo kauli, ni bora nyota aondoke kuliko ni kocha aondoke, kwa sababu ni kama mnakuwa mnaanza upya?
Sasa siwezi nikamchallenge ama nikasema nikamuunga mkono moja kwa moja, lakini kila mtu ana maoni yake, ana jinsi anavyoona. Tiboroa na Dr. Tiboroa namfahamu, tumekaa naye na tumekaa naye muda mrefu sana toka akiwa bado anasoma mpaka amekuwa sasa daktari, na siwezi nika challenge, lakini kwa maana yangu ni kwamba ni vyema huwezi kuangalia kwa sababu kusema ufanishe mchezaji na mwalimu. Mwalimu anasaidia timu nzima na mchezaji unaweza katoka kaingia mwingine. Kwa hiyo mimi nadhani inaweza